Majuo zao Baba, ukaweze kuwapa magari ukaweze kuwapa magari.
Laana itatuacha, vizuizi vitatuacha, aibu itaondoka, machozi yataondoka, vilio vitaondoka, kwa maana utakuwa Bwana kuendesha maisha yao, kwa maana wewe ni Bwana utaelekeza maisha yetu, kwa maana wewe ni Bwana utabadilisha maisha yetu, kwa maana wewe ni mlinzi, utatushindania.
Watu wako wanalia Baba yangu, ukaweze kuwapa magari Jehova siku ya leo, ukaweze kubariki watoto wako, ukaweze kubariki Jehova. Kuna watu wanalia wanahitaji watoto Baba, ukaweze kuwabariki Stahili wanaohitaji ndoa, Yesu wapee, wanaohitaji kazi zao, Yesu wapee, maana unastahili. Wanaohitaji kuinuliwa Baba wainue. Bless, Almighty Father, ukaweze kuinuliwa Jehova, utabariki Baba yangu, Jehova unastahili Jehova, God, unaenda kutubariki Yesu, unaenda kutuinua Mtakatifu, maana wewe ni mwema, Mtakatifu.
Njoo Baba, nina kiu na wewe, nina haja na wewe, uweza wa yote, nina haja na wewe kwenye madhabahu haya, ukitenda mambo yaliyotushinda Bwana, uliolemewa mwaka jana, njoo ukayatimize mwaka huu.
Hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna wa kubariki kama wewe Yesu.
Iliyotulemea mwezi jana, yatimize mwezi huu katika jina la Yesu.
Kuita katika maisha yetu, unabariki Baba yangu, whatever hata madhabahu Baba yangu, tusichoke Jehova, tunakutegemea wewe Baba, tukusema Baba yangu, ukaweze kutubariki Yesu, ukaweze kutuinulia Bwana.
Tunajisalimisha kama kanisa Bwana, tunajisalimisha, tunajisalimisha, tunajisalimisha kwako, ukaende nasi Bwana, kwa maana umesema kwamba unatuwazia mema.
Wewe ni Mungu, unaweza.
Njoo ukatutende wema, njoo ukatutende wema, njoo ukatutende wema, njoo ukatutende wema, njoo ukatuondolee dhihaka, njoo ukatuondolee aibu katika jina la Yesu.
Hakuna wakufunga Yesu, hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, ukaweze kuweza kubariki
Kuna nguvu na uweza na mamlaka, kuna nguvu na uweza na mamlaka, kuna uwezo na mamlaka katika maisha yetu, kuna uwezo na mamlaka kwenye familia zetu, kuna uwezo na mamlaka.
na kila mahitaji ya kila mmoja, matamanio ya kila mmoja Baba yangu, ndiyo tunakulilia usiku na mchana. Baba, may you fulfill, Almighty God, blessing in your life you declare life, mighty Father. Watu wanakulilia, wamekulilia kwa miaka kadhaa, kumbuka Jehova Jireh, wakati huu Baba yangu, wakubariki watoto wako, maana wewe hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwenye baraka kama wewe, hakuna kutenda mema kama wewe, hakuna kuinua kama wewe, hakuna wa kubariki kama wewe Yesu.
Ewe mtuliza bahari, ewe mtuliza bahari, bahari ya magonjwa, njoo ukaitulize, njoo ukaitulize bahari ya magonjwa, njoo ukaitulize Bwana. Unapousema Bwana, fedha zetu hazitaishia hospitalini, watoto wetu hawatakosesha amani katika jina la Yesu.
Unaweza Yesu, tenda wema wanaohitaji uponyaji Yesu, ukaweze kuwaponya siku ya leo, wanaohitaji
Hatutakosa amani kwa sababu ya magonjwa. Hapana, hapana, kwa mapigo yako nimepona, Imba.
Baba, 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 yatosha. Baba, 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 yatosha.
Baba, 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 yatosha. Baba, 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 yatosha.
Baba, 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 yatosha. Baba, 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 yatosha.
Baba, yatosha. Yatosha. Baba, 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 yatosha. Baba.
Baba, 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 yatosha. Baba, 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 yatosha.
Bwana Yesu, ninakushukuru na ninakubariki. Umefanyika Mungu wa ajabu, Mungu usiyeshindwa na Mungu usiyebadilika. Asante kwa kibali hiki na asante kwa neema hii. Asante kwa maombi yote tuliyoyaweka mbele zako. Bwana Yesu, maandiko yanatuambia kila jambo tunaloliomba tuamini ya kwamba tunapokea. Nasi wanao tunaamini ya kwamba sala zote na petition zote tumezileta kwako, hakika tunazipokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu ubarikiwe, Bwana Yesu inuliwe, maana wewe ni mwema na hakuna mwingine tena kama wewe. Sifa na utukufu ni zako kwa yale yote mema utendayo maishani mwetu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea kwa wagonjwa, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, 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 tembea tukuone.
Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu,
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tembea Bwana, tembea Bwana.
Haleluya.
Inua. Inua.
Yes.
Bariki.
Yes.
Bariki. Chezea Bwana, chezea Bwana. Sitaliacha neno la Bwana Yesu.
Sitaliacha neno la Bwana Yesu.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana Yesu.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana Yesu.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana Yesu.
Sitaliacha neno la Bwana.
Hata kunyeshe, sitaliacha mimi.
Sitaliacha neno la Bwana.
Hata kukuche nini, sitaliacha neno.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana Yesu.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Hata waseme nini, sitaliacha mimi.
Sitaliacha neno la Bwana.
Hata wanene mangapi, sitaliacha neno.
Sitaliacha neno la Bwana.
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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Inua. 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 Bariki. Bariki. Geukia tu jirani. Anataka hizo baraka. Bariki. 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 Hata huyo mwingine pia anahitaji hizo baraka. Mgeukie. Bariki. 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 Wenzetu wale wanapita kwa barabara huko, wale wanaenda shughuli zao kazini, wanahitaji waende na hizi baraka za Bwana. Bariki. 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 Hata wewe unaweza jisahau, unaweza bariki watu na ujisahau. Hata wewe unahitaji baraka za Bwana. Bariki. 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 Kesho.
Kwamba Mungu anaenda kutubariki kwa ukuu.
There are a number of things that are changing in this church.
Kuna vitu ambavyo vinabadilika kwenye kanisa.
So don't just remain behind. Change as things change.
Usibaki nyuma, vitu vinapobadilika pia we badilika.
You need also to change as things change.
Unahitaji kubadilika vitu vinavyobadilika.
Don't accept to remain behind alone.
Usikubali kubaki nyuma peke yako.
Change as things change.
Badilika vitu vinapobadilika.
And I want to believe God is going to bless us together.
Na naamini kwamba Mungu anaenda kutubariki pamoja.
Now, for those of us who are here in the morning,
Kwa wale ambao wamekuwa hapa asubuhi,
we have said something.
Kuna kitu tumesema.
That the first service
kwamba ibada ya kwanza
will never be called a first service again.
Haitaitwa tena ibada ya kwanza.
We have given it a new name.
Tumeipa jina mpya.
That will work until Jesus comes back. That will work
ambayo itafanya
until Jesus comes back.
Hadi Yesu arudi.
Unless God says again that we change it.
Labda Mungu aseme tu tena tubadilishe.
When he says change it again, we will do that.
Akisema tubadilishe, tutafanya hivyo.
But as long as it says it remains that way,
Na akisema kwamba ibaki hivyo, itabaki hivyo.
it will remain that way. Are we together?
Tuko pamoja.
So for those of us who missed the first service,
Kwa wale ambao walikosa ile ibada ya kwanza,
you may not know that name, but you will know it when you come to that service.
huwezi jua, lakini utajua utakapokuja kwenye ibada hiyo.
So when you will come very early next week,
Ukikuja mapema wiki ijayo, utaijua,
you will get to know it. But you are going to know the name of this second service today.
lakini utajua jina la ibada ya pili leo.
The second service will never be called second full service.
Ya pili haitakuwa ibada kamilifu ya pili.
The second service from today will be called the Eagles Power Service.
Ibada ya pili itaitwa
The Eagles Power Service.
nguvu ya
Tai.
tai.
The Eagles Power Service. Wow.
Nguvu za tai, ibada ya nguvu za tai.
Unajua nyinyi hamkusikia, mngesikia hiyo mngepiga makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Hey, yaani nyinyi hamsikii ile mambo mimi nasema. The Eagles Power Service.
Ibada ya nguvu ya tai.
Do you know an eagle? Do you know the story of an eagle? And because of that, when I will be ending this message about dreams,
Kwa sababu ya hiyo, atakapokuwa anakamilisha ujumbe huu
then I will be back on the story of the eagle,
atarudi kwenye ile hadithi ya tai ili tukaweze kusonga pamoja,
so that we can now move together. Because you might not understand these things.
sababu huwezi elewa mambo haya.
So we need to go back into that
Tunahitaji kurudi
so that we can understand these things better.
ili tukaweze kuelewa mambo haya vizuri.
This is the third day we are dealing with the story about the dreams.
Hii ni siku ya tatu ambayo tunashughulika na mambo ya ndoto.
And I've given you so many meanings.
Amekupatia maana mingi,
And today we want to continue with others again.
na leo tunaendelea na zingine,
And I want to believe by the end of this,
na naamini kwamba siku itakapoisha
you will have a reason to thank God.
utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu.
Now, we talked about 7 things why we must listen to our dreams last time.
Tulizungumza kuhusu mambo saba jinsi ambavyo tunastahili kumsikiza Mungu.
7 reasons why we should listen to our dreams.
Sababu saba kwa sababu tukaweze kusikiza kwa ndoto zetu.
And number one, we said that we should listen to our dreams because God declares that he will speak through dreams and visions in the Old Testament.
Ya kwanza tulisema kwamba tunahitaji kusikiza ndoto, na sababu Mungu mwenyewe ametangaza kwamba atazungumza nasi kupitia ndoto na maono
In the Old Testament.
kwenye Agano la Kale.
And we also said that he said in the book of Numbers 12 verse 6.
Kwenye kitabu ya Hesabu 6:12-6,
The books of Numbers 12 verse 6.
kitabu cha Hesabu 12, na alisema,
And he said, hear now my words.
sikiza sasa mambo yangu,
If there be a prophet among you,
kuwepo na nabii kati yenu,
I the Lord will make myself known unto him
mimi Mungu nitajidhihirisha kwake kupitia ndoto,
in a vision, and I will speak unto him in a dream.
nitajidhihirisha kwake kupitia maono, na nitazungumza naye kupitia ndoto.
That is Numbers 12 verse 6.
Hiyo ni kitabu ya Hesabu 12:6.
And number two, we said this, that God declared that he did speak through dreams and visions in the Old Testament.
Na ya pili tukasema hivi, Mungu alitangaza kwamba alizungumza kupitia ndoto na maono katika Agano la Kale.
Yes, he did speak through dreams and visions.
Alizungumza kupitia maono na ndoto.
And this is the book of Hosea, number 12, verse 10.
Ni kitabu ya Hosea 12:10.
I have also spoken by the prophets,
Nimezungumza pia na manabii
and I have multiplied visions,
na nimeongeza maono,
and I used similitudes by the ministry of the prophets.
nikatumia mfano kwa huduma ya manabii.
One. And God declares that he will communicate through dreams and visions in the New Testament.
Mungu alitangaza kwamba atazungumza kupitia maono kwenye Agano Jipya.
Wonderful. In the New Testament, he will communicate to us.
Kwenye Agano Jipya atazungumza nasi.
The book of Acts number 2 verse 17.
Matendo ya Mitume 2:17.
And it shall come to pass that in the last days, God says, I will pour out my spirit upon all flesh,
Na itakuja kuwa kwamba nyakati za mwisho Mungu alisema, nitawachilia roho yangu kwa kila nafsi,
and your sons and your daughters shall prophesy,
na wana wenu watatabiri,
and your young men shall see visions.
na vijana wataona ndoto, maono,
And visions, and your old men shall dream dreams.
na wazee wataota ndoto.
That is the book of Acts number 2 verse 17.
Hiyo ni Matendo ya Mitume 2:17.
Number 4, I said this, that God declares that he will counsel us
Ya nne akasema Mungu alitangaza kwamba atatushauri
at the night through our dreams.
usiku kupitia ndoto.
He will counsel us in the night through our dreams.
Atatushauri sisi usiku kupitia ndoto, kupitia ndoto.
The book of Psalm 16 and verse 7.
Zaburi 16:7.
The book of Psalm 16 verse 7.
Zaburi 16:7.
I will bless the Lord, Tambariki Bwana, who has counseled me.
Tambariki Bwana ambaye amenishauri
Indeed, my mind, my inner man,
ndani ya mtima wangu,
ndani, he instructs me in the night.
ananiongoza usiku,
Yeah, he gives you counsel and instructs you even at the night.
ananipa shauri na kuniongoza usiku.
Number 5, we say this, that rather than our dreams being fatalistic and realistic,
Ya tano tukasema hivi, kwa ndoto zetu ingawaje
kuwa dhahiri, dreams are a calling to us to change
kuwa dhahiri, hata pia kwa ukweli, ndoto zinatuita kwetu tubadilike
so that we may not perish.
ili tusiweze kuangamia.
It is a calling to us to change
Inatuita, ni wito kwetu tukabadilike
so that we may not perish.
ili tusiweze kuangamia.
The book of Job number 33,
Ayubu 33
verse number 14 to 18.
14 hadi 18.
Job number 33, 14 to 18.
Ayubu 33 14 hadi 10.
For God speaketh once,
Maana Mungu husema mara moja,
yes, twice, yet a man perceiveth not.
ndiyo mara mbili, lakini mwanadamu hasikii.
In the dream, in a vision of the night, when deep sleep falleth upon men, wakati ndoto nzito inakamata watu, in slumbering upon the bed,
Kwa ndoto, kwa maono usiku, kwa kulala kwenye kitanda,
then he opened the ears of men
na hufungua masikio ya wanadamu,
and sealeth and their instructions. He sealeth the instructions in the hearts of men.
huweka
Maagizo.
maagizo ndani ya mioyo za watu,
Hey, that he may withdraw man from his purpose,
ili akaweze
kumtoa mtu kwa makusudio yake, and hide pride from man.
kwa makusudi yake na kumfichia mtu kiburi.
He keepeth back his soul from the pit,
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni,
and his life from perishing by the sword.
na uhai wake usiangamie kwa upanga.
That is how God works and reveals to us his great secrets.
Hivyo ndivyo Mungu hujidhihirisha kwetu na kutupa siri za kuu.
Number 6, we said this, that God does very significant things within dreams.
Ya sita tukasema Mungu hufanya mambo ya kipekee kwa upande wa ndoto.
For example, he established
Kwa mfano, yeye husimamisha,
a covenant between him and Abraham in a dream.
yeye hufanya agano kati ya Abrahamu na yeye.
Yes, alifanya hiyo agano na Abraham katika ndoto. Are we together? The book of Genesis number 15,
Mwanzo 15, 12, 13 na hata pia 18.
verse 12, verse 13, and verse 18. The book of Genesis number 15,
Mwanzo 15, 12, 13 na hata pia 18.
verse 12, verse 13, and verse number 18. And when the sun was going down,
Jua lilipokuwa linatua,
a deep sleep fallen upon Abraham,
Abrahamu alilala usingizi mzito,
and to a horror of the great darkness fell upon him.
na giza tororo kiliposhuka juu yake,
And God said to Abraham in the same way, in the same day,
Mungu akanena na Abrahamu siku hiyo hiyo
that I, the Lord, made a covenant with you.
kwamba mimi Mungu nilifanya Nawe.
So God can make a covenant with you through a dream.
Mungu anaweza fanya agano na wewe kupitia ndoto.
And lastly, we said this.
Na ya mwisho tukasema ya saba,
Number 7, that God grants supernatural gifts through dreams.
Mungu huachilia vipawa vya kiungu kwetu sisi kupitia ndoto.
Hey, God grants supernatural gifts through dreams.
Mungu huachilia vipawa vya kiungu kupitia ndoto.
Vya kiungu. Ndoto, yes. That one in the book of 1 Kings number 3 verse 5.
Hiyo ni Wafalme wa Kwanza 3:5, 12 na 15.
15. Behold, I have done according to thy words.
Tazama, nimefanya kulingana na maneno yangu,
I have given thee a wise and an understanding.
nimewapa hekima na hata uelewaji,
So that there was none like thee before thee.
ili kusiwepo yeyote kama nanyi.
Aha, mwangaza inanisumbua hapa, kuna vitu zingine sioni. Lakini neema itatosha. Neither after thee shall any arise unto thee.
Maana baada ya hii hakuna yule ambaye atainuka.
And Solomon awoke. Akaamuka, Solomoni akaamuka.
Solomoni akaamka
And behold, it was just a dream.
na angalia, ilikuwa tu ni ndoto.
Hey, now God was speaking to this man in a dream,
Mungu alikuwa akizungumza na huyu kupitia ndoto, akiweza kuweka mambo mengi
establishing so many things and creating so many things for this person to know.
na hata kufanya mambo mengi kwa huyu kujua.
Now,
Sasa
each one of us, one day or another,
kila mmoja wetu wakati mmoja au mwingine
you've had a dream.
umekuwa na ndoto.
Am I right? There are those dreams that you do recall,
Kuna ndoto zile ambazo wewe hukumbuka
but there are others that you did forgot because you are a Nebuchadnezzar.
na kuna zingine ambazo uliweza kuzisahau.
Nebuchadnezzar, raise your hands up. I can see two Nebuchadnezzars here. Oh, three Nebuchadnezzars. Yeah. This is wonderful. This is wonderful.
Hii inapendeza.
Now, today I'm going to give you the secrets.
Leo anaenda kuwapa siri,
5 things that you should do
vitu vitano ambavyo unahitaji kufanya
so that you can recall your dreams.
ili ukaweze kukumbuka ndoto zako.
This one is very, very important.
Hii ni ya muhimu sana.
Very, very important.
Hii ni ya muhimu sana.
5 things that you should do so that you can recall your dreams.
Vitu vitano ambavyo unahitaji kuvifanya ili ukakumbuke ndoto zako.
When you get this right, you will never lose any of your dream.
Ukipata hii vizuri, hautawahi kuweza kusahau ndoto yako.
But let me give you a secret in this fast.
Wacha nikupe siri kwa hii ya kwanza.
Why is it that some of our dreams we do forget them?
Kwa nini sisi husahau ndoto zetu?
Do you know the reason why we normally forget our dreams?
Unajua sababu inayofanya kwamba sisi tunasahau ndoto zetu?
Because I want to give you these 5 secrets of how to recall your dreams when you don't know the reason why we normally forget.
Hata wapatia hizi aina tatu za kukumbuka kuhusu ndoto kama haujui ni kwa nini unasahau ndoto yako.
So I want one person just to tell me, why do we forget dreams? Why do you think it is very common to us to forget dreams?
Anataka mtu mmoja akaweze kukuambia kwa nini unasahau ndoto na ni kwa nini ni kawaida kwetu kusahau ndoto.
Inua mkono juu. Inua mkono. Yes, umeinua. Powerful. Uko na mic? We are recording. Chukua mic. Chukua mic. Hata ingine iko pale. Wewe baki na hiyo hapo, wewe baki na hiyo hapo. Yes,
Because sometimes we don't pray.
Pige makofi mazuri. We forget them because sometimes we don't pray.
Ni kwa sababu tunasahau kwa sababu hatuombi.
Let me ask this question first of all before we move to the next, because naona mikono imeinuliwa. You people, you are wonderful. Amesema we do not recall our dreams because sometimes we don't pray.
Hatukumbuki ndoto zetu kwa sababu wakati mwingine hatuombi.
How many of us prayed this morning before you came to church?
Ni wangapi waliomba asubuhi ya leo kabla kuja kanisa?
We are before God, don't lie to God.
Na usidanganye mbele za Mungu.
Inua mkono juu. So naona mikono haiko yote. Jipigie makofi. Niliona mkono mwingine hapa.
Tunasahau ndoto kwa sababu pengine we overeat.
Hii ya Hii yake inashangaza. Anasema tunasahau because we normally overeat. Yaani umekula mpaka umeshiba kabisa mpaka umejisahau. Sasa hata ndoto ikija wewe umeshiba usikii hiyo vitu. Unalala furaha. Ai, hiyo ni mzuri sana ndugu yangu. You overeat. But children of God, let me tell you something. Did you know that overeating is sin?
Wana wa Mungu, najua kwamba kukula sana ni dhambi.
Eating is very good.
Kukula ni kuzuri.
And it is recommended in accordance to our health.
Na hata pia inahitajika kwa sababu ya lakini kwa
But as a child of God, overeating is sin.
Kukula zaidi ni dhambi.
Some of us, we eat to finish, not to get satisfied.
Wengine wetu tunakula kumaliza, sio kushiba.
So when you are given something there, you eat it all to finish it.
Ukipewa kitu pale unakula kumaliza.
Ugali kama ile ya Waluhya imejaa hii meza yote, wewe unataka ukule yote. Wonderful. Unaona hizi vikombe ya Nairobi inaingia kwa hiyo lisubira karibu 10. Kama ni kidogo sana nane. Kubwa namna hii. Sasa tena hawezi taka chai ya thermos, ya thermos ni kidogo.
Birika.
Birika ile ya Makueni, ile ya mabati. Unaona? So unahakikisha umeweka imejaa na hiyo kikombe vizuri. So atakujaza na story akiteremsha hiyo chai yake mpaka imeisha ndiye aende. Kama amekutembelea. Huyu anasema sitapika hiyo chai. Huyu ananipatia hasara. Are we together? Hiyo ilikuwa tabia yake. Sasa tabia yake ilikuwa ni kukula kumaliza, si kushiba. By the way, hiyo vikombe lisubira unaweza kunywa tatu. Hata mbili. Kwanza hiyo moja unang'ang'ana nayo kabisa. Si ni kweli? Kitambo umemaliza. Because unaona hii ya Nairobi watu wanakunywa kikombe moja. Kombe moja. Dadangu kama huyu ukimpea hata vikombe hiyo mbili hawezi, ndio? Hii ya kawaida tu ya hapa. Mbili tu inakataa. Moja akosa, mbili tu inakataa. Sasa hiyo jameni itakuwa namna gani? Bwana asifiwe sana. So, hiyo anasema it is very true because when you overeat sometimes you will not listen to God because sasa tumbo itakuwa imesumbua, kamejaa kako hapa, hata kulala unapinduka tu, umeshindwa hata kupenduka. Utasikiaje ndoto Mungu anazungumza? Naona vindu hapa. Overthinking, yeah. Overthinking, unafikiria vitu hakuna, inapoteza. Ehe, anaona nilikuwa nimeona mkono. Oh, tumeenda sana mpaka hata imepotea.
I think mimi naona mtu anaweza sahau ndoto juu anaichukulia kama jokes.
Anaiona hii ni vitu ya kawaida, hawekelei maanani, hiyo inapotea. Ehe.
Wakati mwingine huwa tunasahau ndoto sababu pengine imekuja kama huko tayari.
Imekuja kama uko tayari, you are not connected in the spirit. Sasa hii haimaanishi chochote juu yako. Na hizo sababu zingine zote, umeinua mkono? Ama ulikuwa tu unajikuna kichwa. Bwana asifiwe sana. Na hizo zote zinaweza sababisha ndoto uisahau. Now, allow me give you these five things
Niruhusu nikupe hizi vitu tano
that will make you recall your dreams every day.
Ambayo itafanya ukumbuke ndoto zako kila kuchao.
Number one, you have to speak to yourself
Ya kwanza, lazima ujizungumzie
and convict your spirit
na ushawishi nafsi yako
that you believe in dreams.
Kwamba unaamini katika ndoto.
That one is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
You need to speak to yourself and convict your spirit
Lazima ujizungumzie na ujishawishi nafsi yako
that you believe in dreams.
Kwamba unaamini kwa ndoto,
Because you cannot recall what you don't believe in.
Sababu huwezi kumbuka kile hauamini.
You only recall what you believe in.
Unakumbuka tu kile unachoamini.
So speak to yourself
Zungumzia nafsi yako
and convict your spirit, roho,
kisha ushawishi roho yako
that you believe in dreams.
Kwamba unaamini katika ndoto,
For dreams contain a valid message.
Kwa sababu ndoto inayo ujumbe muhimu.
So when you convict your spirit in that way,
Unaposhawishi roho yako hivyo,
your spirit will be always alert on every dream you dream.
Roho yako itakuwa wazi kwa kila ndoto unayoiota,
And it will bring it back to your memory.
Na italeta katika kumbukumbu zako,
It will not just get lost.
Haitapotea.
Because you have prepared yourself
kwa sababu umejitia tayari
and your spirit is prepared to receive it.
na roho yako pia iko tayari kwa kupokea.
So it will capture it and preserve it in its memory.
Kwa hivyo itashika na ikumbuke katika kumbukumbu wake,
Yes, it will save it in its memory.
ataweka katika daftari ya kumbukumbu,
Because you have instructed it to capture it.
kwa sababu umeipa dhabiti ya kuishika.
For you believe it has a valid message for you.
Unaamini kwamba inayo ujumbe muhimu kwako.
That is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
By so doing, you will recall all your dreams.
Kwa kufanya hivyo utakumbuka ndoto zako zote.
Are we together?
Tuko pamoja?
That is number one. Have you written that one down?
Hiyo ni ya kwanza. Je, umenakili chini?
Kama hujaandika imekupita. Number two.
Ya pili,
But before that,
kabla ya hiyo,
this one will signal your heart
hii itashitua moyo wako
that you are taking it serious
kwamba unachukua kwa kumaanisha
and you want to hear what it has to tell you.
na unataka kusikia kile ninachokuambia.
You are giving it a permission and even asking it to awaken you after each dream.
Unaipa kazi na hata kukumbusha, kukuamsha kwa kila ndoto.
Your heart will do exactly that.
Moyo wako itakuwa tu itafanya vile unavyosema.
If you do not awaken within 5 minutes of your dream,
Kama hautaamuka baada ya dakika 5 ya ndoto zako,
then probably you will not recall it, it will get lost.
basi hautakumbuka, itapotea. Wa Asti.
Siya iko sawa? Twende pole pole. Sijaenda namba 2, bado niko tu namba 1. Nilikuwa naijenga. Yeah. Usiandike namba 2, namba 2 bado inakuja. Hii ni ya kwanza tu. So I have said this, you need to believe in your dreams
Nimesema hivi, lazima uamini kwa ndoto zako
and instruct your spirit
na uamuru roho yako
that dreams has a valid message,
kwamba ndoto inayo ujumbe muhimu.
that you may now believe in it,
Lazima uamini ndani yake,
then it will work out for you.
kisha itakutendea kazi.
So why should we do that?
Mbona tufanye hivyo?
By alerting our spirit that way, by alerting our spirit in that way,
Kwa kuwezesha roho yako iwe hivyo.
this is a signal to your heart that you are taking it serious
Hiyo ni ishara kwamba moyo wako uchukue mambo haya kwa kumaanisha
and that you want to hear what it has to tell you.
na usikize kile ninachotaka kukuambia.
You are giving a permission and even asking it to awaken you after each dream.
Umeipa ruhusa na hata kukukumbusha, kukuamsha baada ya kila ndoto.
Your heart will exactly do that.
Moyo wako utafanya vile vile.
So when you have permitted your spirit and instructed it in that way,
Ikiwa umeruhusu moyo wako kukumbusha vile,
immediately after every dream,
baada tu ya kila ndoto,
your spirit will awake you up.
moyo wako utakuamsha,
Then you will recall that dream.
basi utakumbuka ndoto ile.
But if you continue sleeping mpaka asubuhi, ukiamuka wewe unaenda tu jikoni kutafuta chakula, hiyo vitu ulisahau. Because hakuna mahali inahifadhika. Your spirit haiwezi capture because you don't believe in it. So inapotea.
Sababu waamini.
Inapotea. Are we together? So when you instruct your heart
Unapoiamuru moyo wako
and believe in your heart
na uamini kwa moyo wako.
that this dreams has valid messages for you.
Kwa
Now number two,
ya pili
which is very, very important.
ambayo ni ya muhimu sana,
And that one falls under the answer our sister gave us.
hiyo inaenda upande wa jibu ambalo dada yetu alitupa.
He told us that sometimes we don't recall them because we don't pray.
Alituambia kwamba hatukumbuki ndoto kwa sababu hatuombi.
It is very true.
Ni ukweli.
Number two, ask God to speak to you through dreams as you fall asleep.
Ya pili, uliza Mungu akukumbushe kupitia ndoto unapolala.
You don't just have to expect things that you've not asked for.
Huwezi tarajia mambo ambayo hujauliza.
So if you believe that dreams has a valid messages for you,
Unapoamini kwamba ndoto inayo ujumbe muhimu kwako,
then you have to remind God to speak to you through dreams again.
basi kumbusha Mungu akukumbushe kupitia ndoto.
Hey, remind him, speak to me through dreams.
Mkumbushe, nizungumzie kupitia ndoto.
As you go to bed, talk to him.
Unapoenda kitandani, ongea naye,
Tell him, speak to me through Dreams.
Mwambie, zungumza nami kupitia ndoto.
I want to hear from you.
Nataka kusikia kutoka kwako.
He will communicate with you.
Ataongea na wewe.
Na huenda asiongee na wewe hiyo hiyo siku, aongee na wewe siku nyingine. Because hafanyi kulingana na vile wewe unataka, anafanya kulingana na mpango wake. But keep reminding him, and then atakuzungumzia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That one is very, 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 very important.
Hiyo ni ya muhimu sana sana.
God does answer prayers, especially when prayed in accordance to his will.
Mungu anajibu maombi yako kulingana kama ulivyoomba kulingana na mapenzi yake.
Now, I want to tell you something here, which is very important.
Nataka nikwambie kitu hapa ambayo ni ya muhimu.
God does not answer all prayers
Mungu hajibujibu tu maombi yote,
because he's not a confused God.
maana yeye sio Mungu ambaye amechanganyikiwa.
He is a programmed God.
Yeye ni Mungu mwenye mipangilio.
And he answers prayers according to his plans and his programs.
Hujibu maombi kulingana na mipango zake, na
So when you want your prayers to be answered,
ukitaka maombi yako yajibiwe, ya kwanza
number one, you need to pray in accordance to his will.
unafaa uombe kulingana na mapenzi yake.
You need to pray in accordance to his will.
Unafaa uombe kulingana na mapenzi yake.
When you pray, don't forget about his will.
Unapoomba usisahau mapenzi yake.
What are his plans for your life?
Je, mipango yake ni ipi kwa maisha yako?
Put that into consideration.
Weka hayo katika unapoomba.
So when you pray, you don't just pray your own things, but you remind him of his plans about your life.
Usiombe tu ila usiombe tu mambo yako, ila mkumbushe mipango yako juu ya maisha yako.
That is so powerful.
Hiyo ni ya muhimu.
You are reminding him that this is what you have promised me.
Unamkumbusha kwamba uliniahidi hili, kwa hivyo ninakukumbusha utende kazi.
So I'm reminding you to do this for me. That is praying in accordance to his will.
Hiyo ni kuomba kulingana na mapenzi.
But when you just pray other things, you might waste a lot of time praying amiss.
Unapoomba mambo yote yote na kuharibu muda kwa kuomba hakuna.
So we need to pray in accordance to his will.
Lazima tuombe kulingana na mapenzi yake.
And you can never pray in accordance to his will
Au kama huwezi omba kulingana na mapenzi,
when you don't know his will upon your life.
basi haujui mapenzi yake kuhusu wewe.
So number one, you should understand his plans about your life.
Ya kwanza lazima uelewe mipango yake juu ya maisha yako.
Once you get to understand this, it becomes very easy for you to pray.
Unapoelewa hili itakuwa rahisi sana kwako,
Because now you know what to pray.
kwa sababu sasa unajua kuomba.
Are you getting the point?
Je, unapata ujumbe?
That one is very important. So you need to pray in accordance to his will.
Ile ni ya muhimu.
Na hiyo tune ipotee, utaimba aje? Unaona sasa, uko na words, yes, but you don't have the tune. Sasa utaweka beat gani? How will it go? So you need to sing it. So when you sing, hiyo kuimba, ile mtiririko ya kuimba inakupatia ile beat ambayo utaiweka pale ndio hiyo wimbo ifanyike. So that is why it was very important to me mpaka nairecord. And in fact, I do that even today. Wakati mwingine hata naweza kuwa shule mchana tu sina kazi ya kufanya and the Holy Spirit is taking over in the spiritual realm. Na ananipatia wimbo hapo. Ninairekodi hapo nikiwa class. Sasa naendelea kufundisha na hii niko nayo hapa. Wanafunzi wakienda, mimi naanza kuandika wimbo yangu, naendeleza. So when you pray before ulale, atakuonesha. Na akikuonesha ukiamka, record it. Then build it from there. It becomes very easy and it becomes powerful. Are we together? So that is number 3.
Hiyo ni ya tatu.
Number 4.
Ya nne,
Hey, now this is very powerful. This is very powerful. Now hii ndio itakuweka nje. Hii ndio itakuweka nje kabisa usipochunga. Kwanza wacha niulize swali before nikuje hapa. A normal person. Unajua mtu normal? Anakaa aje?
mtu uko sawa.
Anakaa normal, si ndio? Bwana asifiwe sana. Eh? Ako na 5 common senses. Na hawezi kuwa na 6 ama 7. 5. Bwana asifiwe sana. Sasa a normal person, wacha niende niulize hii side. A normal person anafaa kulala usingizi masaa mangapi? A normal person. Si mgonjwa, ana stress, ana matatizo, anafaa kulala masaa mangapi? Sasa mimi nimekuja kuuliza huko na nyinyi sasa mnajibu tena.
Hawataki nyinyi mjibu, my good friends. Wanataka tu hao wajibu. Wacha wewe akae hapa. Wewe amekuwa mkubwa, anataka kwenda huko. Bwana asifiwe sana. Mwenzangu, mtu tu ambaye ni normal anafaa kulala masaa mangapi? 8 hours. Ehe, mtu normal kabisa, ako katika hali nzuri, anafaa kulala masaa mangapi? 8 hours. Mtu normal kabisa anafaa kulala masaa mangapi? 8 hours. Anafaa kulala masaa mangapi? A normal person. 8 hours. Mtu normal analala masaa mangapi? 6 hours. Mtu normal kabisa analala masaa mangapi? 5 to 6. Normal person, 6 hours. A normal person analala masaa mangapi? 8. Sasa huku tuko na 6, tuko na 5, tuko na 8. Na nyinyi mlikuwa mnajibu wakati naenda huko, sasa jibu, nimekuja. Tena mmewacha, na nilikuwa huku mnajibu. Yes. 8 hours. Na upande huu? 6 hours. All right. So unaenda kuchange from today. From today utafanya nini? A normal person.
Mtu wa kawaida.
A normal person.
Mtu aliye sawa na wa kawaida.
Ikiwa utakuwa umelala masaa mengi sana in a day, mengi kabisa in a day, should be 6 hours. Mengi kabisa in a day, 6. So kama unalala beyond hiyo masaa, wewe umepotea. Unaishi katika ulimwengu mwingine. 6 hours. Then the rest of the time, because ndoto nyingi hazikujangi hiyo wakati ya usingizi ya kwanza kwanza, zinakujanga kukipambazuka pambazuka hapo. Sasa ni kama unalala, ni kama hulali, ni kama unaona, ni kama huoni, ni kama unapenduka, unaangalia huko, unaangalia huko, unaangalia huko saa. Yaani uko na usingizi lakini haulali. Unaona hiyo hali? Uko hivyo, tuko hapo katika. Then get 1 hour.
Kisha upate saa moja
ya kupokea kutoka kwa Mungu. Sasa vimeumana. Vimeumana sasa, eh? Vimeumana kabisa. You also need to learn how to be awakened naturally.
Lazima pia uwe umejifunza kuamuka
without the use of alarm clocks.
Bila kutumia kifaa cha kukuamsha.
Unaona, mimi nikitaka kuamka saa 9, I don't use alarm clock. Na saa 9 ikifika naamuka pap. Unaweza hiyo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikitaka kuamka saa 6, I don't switch alarm. Sasa ifika masaa ngingiri, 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 ndio nianze kuamka. Hapana. Shinda hiyo. Tune yourself.
Jipange mwenyewe.
Alert your spirit.
Ambia roho yako.
You know, when you tune yourself
Unapojipanga nafsi yako mwenyewe
and you alert your spirit
na uhakikishe kwamba
that by this time I must be awake,
kwamba masaa haya nafaa niwe nimeamka.
That spirit itakuamsha kwa hiyo wakati. I'm telling you a fact.
Very true.
There is a team here inaitwa intercessors. They know what we are doing. Ukiona hiyo saa imekupita, kuna shida mahali. Na hiyo nimewacha. Are we together? Ukiona hiyo saa imekupita kidogo tu, then bado jaribu kabisa kung'ang'ana to make sure that things are working. Are we together?
Yes.
So ng'ang'ana kabisa mpaka uwe na uwezo wa kuamka naturally. So, na umehakikisha, you know, your life has to be programmed.
Because these 6 hours ambazo utalala, inatakana ulale kuanza saa ngapi? So umeelewa hiyo? Because haitamalizika kama unaanza kulala saa 6 ama unaanza unakula. Kuna watu hapo wanakula supper saa 5, si ni kweli? Saa 5 ndio unaona mtu anaenda kukata mboga. Hey. Unaona? Huwezi pata hii vitu tunaongelea, huwezi. Forget about it, it will not work. It won't. It won't because umechoka. Sasa ukilala tu hivi kidogo, ukistukia saa imeenda. Hakuna kitu ambao unaweza kufanya. Unaona sasa? So ukishaweka haya mambo nne vizuri sana, you have to seal it with the word of prayer and the scripture supporting it.
Na andiko linalosindikiza.
Andika hiyo. You seal it.
Unaifunga.
You seal it with the word of prayer
Unaifunga na neno la maombi
and a scripture supporting it.
Na andiko ambalo linasindikiza.
And especially that one of Job.